Naam, baada ya kumshuhudia Young African kushinda kwa mabao 4-0 dhidi ya Kagera Sugar, ni zamu ya kumwangalia Simba sasa akicheza na Tabora United. Tunafahamu kocha Fadlu Davids ameweza kuongea kwamba anawaheshimu Tabora, lakini kipindi cha kwanza kitakuwa ni cha kuwasoma, ikiwezekana kupata matokeo kabisa. Tuko na mchambuzi hapa Lauzinho aweze kumdadisi kidogo Fadlu Davids kabla ya kuelekea na kupanga kikosi ambacho kinaenda kukabiliana na Tabora United uko Tabora, wazee wa nyuki. Lauzinho, mambo vipi?
E bana, safi. Ishu vipi mzee?
Shwari kabisa.
Kama kawaida nashukuru Mungu.
Bwana, tumemwona kocha Fadlu Davids anakuambia anawaheshimu, lakini akisema kipindi cha kwanza kitakuwa ni cha kumwangalia nyuki amekuja vipi ili kuweza kutatua mitego ambayo wamemwekea au Tabora wamekuja kivipi?
Ya, ni kweli kwa sababu kocha Fadlu Davids ni mara yake ya pili I think kucheza na Tabora United. Na ukiangalia mara kwanza aliweza kumkandika goli 3. Hapa ilikuwa ni nyumbani, na kwa madai yao Tabora ukiangalia of course kikosi chao kimebadilika na kina wachezaji tofauti tofauti. Na wengi wamekuja kuibadilisha ile timu mpaka leo end of the day unaikuta iko kwenye nafasi nzuri. Lakini sio sababu ya kufanya kocha Fadlu Davids asiingize ujuzi wake na mbinu zake. Ukiangalia kocha Fadlu Davids ni kocha mzuri sana wa kusoma mbinu, ni kocha mzuri sana wa kufanya maamuzi magumu endapo akiwepo pale uwanjani. Na ukiangalia kwa terms ya Simba Sports Club sasa hivi unakuta ikiwa mchezo uko mgumu kipindi cha kwanza, unajua kipindi cha pili kunafanyika ma substitution ya maana na ya maamuzi magumu yanaenda kuleta matokeo. Kwa kwangu mimi sina wasiwasi, sina tabu na kocha Fadlu Davids, atazichanga karata zake vizuri na ameshaisoma vizuri Tabora United, na ana advantage pia ya Tabora yenyewe kutokuwa na wachezaji wawili ambao ni tegemezi. Yeye kwake itakuwa ni mbinu nzuri yaweza kufanikisha kwenda kupata ushindi mkubwa katika mechi ya kesho.
Naam, tumemsikia akisema kwamba kwa sababu wachezaji wake tegemezi Makambo pamoja na Yakubu Wasonyi wakikosekana watakuwa na defense zaidi, na yeye mipira ya kudefense anaiweza sana Fadlu Davids, ndio maana anajiamini. Unamuona tena Simba akienda kukaa kileleni kwa mara nyingine tena.
Ni ndio, kwa sababu ukiangalia kocha Fadlu Davids atoweza kudefense sana kutokana na advantage iliyokuwepo ya wachezaji wawili wa Tabora kukosekana. Kwa hiyo kwake yeye na I think kama wawili au watatu, Ephraim Chikola na Isi ameuzwa, si ndio? Kwa hiyo ni advantage kubwa sana kwake yeye kocha Fadlu Davids, hata wangekuwepo, lakini kwa sababu hawapo atabadilisha mifumo ya uchezaji, kwa sababu halikuja na mifumo ambayo ya kuweza kukaba na kushambulia, lakini sasa hivi hatajilinda kwa sababu lazima uheshimu timu, lakini atawaadhibu endapo atafanya makosa ambayo wao wenyewe watatarajia mabao yatatoka kwa pande gani. Kwa hiyo kwangu mimi tu kocha Fadlu Davids amekipanga kikosi chake vizuri na amejipanga kupata ushindi wa zaidi ya goli 2.
Zaidi ya goli 2. Tuende kutazama kikosi ambacho kinaanza dhidi ya Tabora United na Simba. Kwa kukiangalia kikosi unavyomuona kocha Fadlu Davids anaweza akapata goli moja au zaidi ya goli moja.
Kwa kuangalia kikosi cha Simba Sports Club ni kikosi ambacho striker zake zina njaa sana. Ukija upande wa kulia unakutana na Elie Mpanzuki Bisawala. Ni mtu ambaye anaweza kufunga ukifanya makosa na kuadhibu. Ukija kushoto unakutana na Kibu Dennis Prosper mkandaji. Ukifanya makosa ni mtu anayepiga magoli ya mbali na pia consistency yake ni nzuri, ya hivi karibuni anafunga magoli kwa kila mechi. Na ukija katikati Christian Leonel Ateba Mbida ni mtu ambaye ukifanya kosa kidogo tu anakuadhibu. Ukija pale katikati unakutana na Jean Charles Ahoua, ni mtu ambaye ana assist na goli nyingi hapa katika hii ligi yetu ya NBC Premier League. Ukifanya makosa na kuadhibu. The same ukija chini yake Fabrice Luamba Ngoma ni hatari sana mipira kichwa. Kwa hiyo nategemea tu goli zaidi ya 2 hapo kwa mchezo huo. Japo huwa kocha Fadlu akiwa ugenini kutokana na miundombinu ya uwanja huwa anatumia sana counter attacking, sio mpira sana wa chini, lakini tu wakijizubaa tu Tabora United wanaweza kaoga hata goli 4.
Wanaweza kaoga goli 4. Kwa kikosi ambacho tumekiona katikati, umetaja eneo la mbele, hatujaona katikati na eneo la nyuma na watu walioanzisha, na kwa mpira wa Tabora wanatumia sana counter attack. Unaona wanaweza kadhibiti mashambulizi ya Tabora.
Sina wasiwasi na Che Malone Fondoh Kutairiko. Ni mtu ambaye kwa mipira ya juu ni mzuri kuruka heda. The same kwa Abdulrazak Hamza, ni mtu ambaye anaweza kutuliza mashambulizi, anatuliza mipira, sio mtu wa papara, ana ball stance, ana papara. Hapo pia ni eneo salama ambapo Che Malone Fondoh kama akipiga mipira chini yeye anatuliza. Na ukija kwa mbavu zangu mbili kule hazina wasi pasi na tabu. Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe Baba Esther wote wako vizuri. Pimpin Kamara kama kawaida, footwork nzuri, na pia ana uwezo wa kucheza pia mipira ile ya juu. Kwa hiyo ukija eneo la katikati pale sina wasiwasi na Yusuf Kagoma, ambaye ni mkata umeme, mkata shombo, ambaye hana tabu. Ukija akiwa na partner wake Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwa kikosi hichi na line up hii ni line up nzuri ambayo itaweza kupata ushindi mzuri wa kutupeleka sisi Simba Sports Club mbele zaidi. Ila tu ukiangalia sometimes kocha Fadlu ana mawili, unaweza ukamaki na kikosi hichi akaja kikosa akakibadilisha akapanga watu wengine. Kwa hiyo tu tusimdhaminie wala tusidhamirie kwamba kikosi gani kocha Fadlu anaweza kuanza nacho.
Kwa hiyo tusiweke maanani sana sana Fadlu ataanza na kikosi hichi. Simba wamechelewa kuja Tabora, ameanza kocha na wakaja wachezaji. Hii watu wengi wakawa wanaongea kama wanaanza kutegemeza game planning hivi, au kwa sababu wanaogopa wameidiwa hela wachezaji watafanyiwa fujo, vurugu kama ilivyokuwa kule Kagera.
Hapa Tanzania hakuna timu ambayo itaweza kutufanyia vurugu sisi Simba Sports Club, kutokana na Simba ni timu kubwa, security yake ni kubwa, na hizi zote ni timu ndogo, haziwezi zikafanya utata wowote. Na ukiangalia hata hiyo Tabora mji wenyewe una washabiki wa Simba wengi kushinda hata hiyo washabiki wa timu yao ya Tabora. Na ukiangalia pia kwa kocha Fadlu alitangulia kutokana na lazima afanye game pressing, lazima awe na conference ambayo inaweza kufanywa baina ya kocha na baadhi ya wachezaji ili kikosi chingine kiweze kwenda kukamilisha ile idadi ya wachezaji. Ukiangalia Tabora ni hapo, na sisi Simba huwa tuna udhamini wa Air Tanzania. Kwa hiyo hatuna tabu muda wote, saa yote kama tunaweza kwenda nchi za nje siku mbili kabla ya mechi, tushindwe kwenda Tabora ambapo masaa ingekuwa sheria inaruhusu, ingekuwa mechi saa 10 sisi asubuhi tumefika, tunaenda tu hotelini pale tunapasha pasha misuli, tunaingia kwenye game. Lakini kutokana na sheria tu za mpira ziruhusu, unatakiwa ufike eneo kabla ya masaa 72. Maana yake ndo maana ukakuta Simba Sports Club wametangulia leo kwenda kuangalia uwanja, kufanya mazoezi ya mwisho pale uwanjani ili kesho yake waweze kumtafuna Tabora United.
Pengine watu walikuwa wanasema hii ni moja kati ya mbinu za kishirikina kwenye soka, wanasema hivyo.
Sisi Simba mambo hayo hatuna, tushaachana nayo, hatuna mambo ya kishirikina. Sisi tunachojua ni ball. Shirikina ingekuwa ushirikina Nigeria wapi huko au timu zenye ushirikina mwingi wangechukua makombe yote na wangekuwa wachezaji wao wanang'ara kila sehemu wanapoenda. Lakini mpira unachezwa ni talent yako. Hata huo ushirikina pia uendani kama una talent. Kama talent unayo, una uwezo vizuri, ushirikina unakusapoti kwa asilimia ndogo kutokana na wewe uwezo unao. Kwa hata kama sisi ni washirikina sawa, tumekubali, lakini ule uwezo wetu unaotufanya mpaka ule ushirikina unaingia. Uwezo kuwa mshirikina wewe uko ligi daraja la 4 alafu useme uje kucheza na Simba uifunge kwa sababu una ushirikina wako, hicho kitu hakipo.
Wewe umekaa sana na wachezaji, unawajua tabia zao, wanasikiliza maneno baadhi mitandaoni na wengine wakiwa wanaongea kwa sababu wana simu, maneno ya wasemaji wakitupiana kwamba hawatoki hiyo siku. Bibie msemaji Esther Mwagama wa Tabora, lakini pia na Ahmed Ally wakitupiana, haiathiri saikolojia ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo?
Huwa wachezaji hawapati, hususan wachezaji wa Simba hawafatilizi kwanza haya maneno. Ukiangalia amount ya wachezaji wetu wa Simba Sports Club na timu nyingine huwa ni wa France, yani nikimaanisha wanaongea Kifaransa. Kwa hiyo hayo maneno yenu ambayo mnaongea wao wala hawawezi wala hawayajui. Wao wanaangalia, wana focus na vitu vyao, na hata ukisema uweke tarumbeta pale kwenye kambi ya Simba Mbweni, useme awe yule dada tumwalike, so nini tukasema pia hata tumwalike siku nzima awe anaongea tu, lakini sisi tukija tutamkanda kama kawaida, tutaangalia ambition yetu. Sisi hatusumbuliwi na kelele. Uwaga tembo siku zote akiwa kwenye maji anakunywa, hata chura apige kelele vipi, akishamaliza haja yake anaondoka.
Kwa hiyo unaiona Simba kesho Ikipata ushindi kwa goli ngapi kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka goli kuanzia 3 kwenda juu. Ndio Simba atapata ushindi.
Kwamba anakufa zozote mnazozitaka nyinyi.
Zozote tunazozitaka sisi na hususan ni goli 3 kwenda juu ndio Simba Sports atashinda.
Bwana, usiache kuondoka bila ku drop comment yako hapo, utakuwa umetisha zaidi, lakini ukisubscribe utakuwa mjanja kinoma. Instagram anapatikana kama Lauzinho Jawa, lakini usisahau kutufollow katika ukurasa wetu pia wa Instagram pamoja na TikTok, Top Zero TV pamoja na One Touch TZ, utakuwa umetisha kinoma noma.